Na mtazamaji, hii leo Rais William Ruto anatimiza miaka 3 tangu alipokula kiapo cha urais na kupokezwa ala za uongozi wa nchi hii ya Kenya. Akiangazia uongozi wake hadi sasa, Rais Ruto amesifia utendakazi wake na kusema kwamba anaongoza nchi ipasavyo. Aidha ametaja kuimarika kwa uchumi, kushuka kwa gharama ya maisha, kuimarika kwa kilimo, bima ya matibabu ya SHA na mradi wa nyumba kama mafanikio yake katika miaka hiyo mitatu. Na taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu italetwa kwako na Seth Olale. Taarifa hiyo iko tayari, kaa kitako.
President and Commander-in-Chief.
Ikiwa miaka 3 kwenye alama hii leo tangu Rais Ruto kupokezwa ala za uongozi wa nchi, Rais aliadhimisha siku hiyo kwa kukutana na walimu katika ikulu ya Nairobi na kuwaratibu mengi ambayo yanataja kama yaliyochangia ufanisi wa taifa chini ya uongozi wake. Rais akisema kuwa chini ya utawala wake uchumi umenawiri na kwamba aliokoa uchumi uliokuwa tayari umesambaratika.
I can confidently stand before the teachers of Kenya, our professionals, and tell them, because of those decisions, our inflation has come down from 9.6, it's now 4.5.
Hii ni licha ya utafiti ulioandaliwa na kampuni ya Tifa Alhamisi wiki hii kuonyesha kwamba asilimia 62 ya Wakenya walisema kwamba nchi inaelekea pabaya kutokana na hali ya uchumi. Rais akisema kwamba uongozi wake umepiga jeki kilimo kutokana na mbolea za ruzuku, mabadiliko ya sera, kushuka kwa bei ya pembejeo na kufufuliwa kwa viwanda vya sukari.
We have already licensed 4 new sugar mills because people are beginning to discover that there is money in sugarcane farming.
Hii ni licha ya baadhi ya wakulima wa miwa kupinga vikali hatua ya kubinafsisha kampuni za sukari zinazomilikiwa na serikali. Aidha, Rais Ruto ametetea bima ya afya ya SHA akisema wenye mapato ya chini wanafaidika.
We have mobilized, we have designed innovative, creative mechanism of delivery of equipment.
Hii ni licha ya SHA kuhusishwa na ufisadi, jambo lililosababisha DCI kuanzisha uchunguzi. Seth Olale, Runinga ya Citizen.